Naitwa Maua Mashaka.
Pokea neema.
Sikuona siku zangu kwa miaka 3. Nilipoenda hospitali Miaka 3.
Miaka 3. Ulipoenda hospitali?
Nilipoenda hospitali wakaniambia mirija yangu imeziba.
Ndio.
Nikakataa kusafishwa kwa kuwa nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa kusafishwa?
Ndio.
Aha.
Wakwe zangu wakawa wananipeleka kwa waganga wa kienyeji bila mafanikio.
Ndio.
Lakini nilipofika katika madhabahu haya, nilivyoanza kutumia maji na mafuta, Jumamosi katika maombi ya saa 3 usiku, nikajisaidia shanga pamoja na ilizi.
Aha. Ndio. Aha. Jumamosi?
Ndio.
Ndio hizo hapo?
Ndio.
Ulijisaidia kwa njia ya haja kubwa, njia ya haja kubwa au njia
Njia ya haja ndogo.
Haja ndogo.
Ndio.
Wakati vinatoka ulikuwa unasikiaje?
Maumivu makali sana.
Aha, baada ya kutoka vilitoka kwa pamoja?
Ndio.
Jumamosi?
Ndio. Usiku.
Ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani.
Ndio. Nini kikatokea sasa?
Nimepona na siku zangu nimeziona.
Yesu. Njoo. Umekuja na nani leo?
Peke yangu.
Peke yako.
Ndio.
Wakwe zako walikupeleka kwa waganga ili upone.
The in-laws sent her to the witch doctors so that she can
Ndio, kwa sababu Na miaka 3 niko kwenye ndoa yangu sina mtoto.
Ikashindikana. Kwa sababu gani? Hujapata mtoto.
3 good years
Ndio.
Umeolewa sasa miaka mitatu.
without having a child.
Ndio.
She was married for 3 years without having a child.
Umeolewa una miaka 3.
Ndio.
Na tangu ulipoolewa ukuona siku zako?
Kuona siku zangu nilipoolewa tu, lakini hapo nyuma nilikuwa mzima.
Baada ya kuolewa siku zikakoma.
Ndio, na mume wangu alikuwa na matatizo. Aendi kama wanaume wengine, alikosa nguvu za kiume.
Alikosa naye nguvu za kiume.
Ndio.
Sasa unafikiri zile shanga nguvu za kiume zitabaki kwa mume wake kweli? Kwa hiyo hakuwa yuko sawa.
Ndio.
Wako zako wakupeleka kwa waganga.
The in-laws sent to the witch doctors.
Hospitali walisema akusafishe.
Ndio.
To the hospital they said that even if they can deliver her to the hospital, they won't see that things.
Na niwaambie kitu, hata wangemsafisha hospitalini wasingeviona hivyo. Hivyo ni upako tu ndio unaweza kwa jina la Yesu Kristo.
This is only anointing can in the name of Jesus.
Ulikuja na nani?
Nilikuwa nimesikia kwenye redio.
Ukaamua kuja mwenyewe?
Ndio.
Sasa uliporudi nyumbani nini kilifanyika? Ulitumia mafuta au ulifanya nini?
Anointing oil and water.
Nilikuwa napaka na kunywa, nilikuwa napaka mafuta tumboni na kunywa.
Applying anointing water and drinking.
Maji unakunywa?
Ndio.
Aha. Ndio ukasikia nini sasa?
Ndio nikaona vitu vinacheza tumboni.
Alafu ukaenda kama kujisaidia au ilikuwaje?
She felt something
Ilikuwa ni usiku. Maana uwaga naogopa kutoka nje, uwaga najisaidia kwenye kisado.
It was at night.
Tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Aha.
Kama kitu kunataka kutoka.
Kama kitu kinataka kutoka.
Ndio. Nilivyoenda kujisaidia ndo nikaona kuna kitu kama kinataka kutoka, ndo nikavuta.
She was having a short course
Na mume wako akiwepo?
Vikatoka. Ndio.
Ukavuta?
Ndio.
As she peeled it
Aha.
Ndo vikatoka.
out, she found it's the bead and the charm
Vilitoka kwa pamoja.
Ndio, nilivivuta kwa pamoja, vilikuwa vimeunganishwa.
together.
Sasa mume wako akasemaje?
They were connected.
Mume wangu ameniambia nije kutoa ushuhuda.
Sasa umesema ulikuwa uone siku zako, ukaanza kuona lini baada ya hivyo kutoka?
Hivyo vitu vilivyotoka ndo nikaanza kuona.
Na siku zikaanza kutoka.
Ndio.
After that thing come out, she started seeing her period. And she lost the period for 3 years.
Pigeni Yesu makofi. Okay. Umesema mume wako hakuwa sawa.
You see,
Vimetoka lini? Ndio Jumamosi.
Jumamosi.
Tangu Jumamosi mambo yakoje?
After Saturday, how things are.
Sasa yuko sawa au hayuko sawa?
Yuko sawa, na yeye nilivyokuwa nampa maji na mafuta.
Ukampa maji ya mafuta.
Ndio.
Na yuko sawa sasa.
Ndio.
The man power has been restored.
Mungu amekufungua. Sasa unataka nini?
Nataka watoto mapacha wa kike.
Haleluya. Inua juu mikono. Watoto mapacha wa kike. Wangapi wanaamini atapata? Mwakani kabla ya mwezi kama huo hujafika na tarehe kama hiyo haijafika, utakuwa umeshajifungua watoto.